Hapa siku ya leo ili kuja kuparticipate katika kutoa maoni yao kwa hii amendment bill. Na kwa sababu ya muda na vile waheshimiwa wametuambia kwamba bado wanaelekea upande wa Tana River, ningependa kuwajulisha ya kwamba huu ni mkutano tu ambaye tutapeana maoni yetu, hakuna maneno mingi ya siasa, ni kusema tu kama una support bill na kwa nini una support, na iishie hapo. Maneno ya siasa ni siku ingine, na ninajua watu watachukua dakika chache sana ili hao wenzetu waheshimiwa waweze kuendelea na safari yao ya kwenda Tana River kuchukua views kutoka kwa watu wengine. So kwa hayo machache, ningependa kuwashukuru na kuwakaribisha sana tena hii kamati ya bunge kufika hapa Garissa kuchukua views za wananchi kuhusu hii amendment bill. Na ni vizuri kwa sababu hii amendment bill imekuja wakati mzuri, kwa sababu tumeona ile kazi CDF imefanya. Mimi nilikuwa kama mtu wa security, nimeona CDF imesaidia sana katika kujenga manyumba za askari, kujenga maofisi za machief, kujenga maofisi hata za madisi pahali zingine kama kina Liboi. Tumeona wamefanya kazi mingi sana pamoja na bursaries. Kwa hivyo mimi mwenyewe ninaona kwamba ni kitu ambaye imekuja wakati mzuri na ni kitu ambaye mimi mwenyewe ningependekeza kabisa tuipatie support. Kwa hayo machache, ningependa kumrudishia chair ili aweze kuendelea. Karibuni sana sana.
Basi asante. Kabla tuanze, nilikuwa nimesema ni kikao ya bunge, sawa sawa, na nataka tu kuwakumbusha the ground rules, the rules for the session. Kwanza kabisa, hii kamati yetu ni kamati ya bunge ya wabunge wote kutoka vyama zote. Mimi chama yangu ni Ford Kenya. Najua mimi ndio natoa Wetangula, ndio mimi nafukuza yeye. Na hao wengine, mwingine yuko Jubilee hapa, Jubilee ile ya Ruto, na wengine wako Jubilee ile ya Uhuru, wengine iko handshake, wengine iko. Sasa tukiwa kwa kamati tunaweka mambo ya siasa kando, kwa sababu hatutaki kufika hapo kila mtu anaanza kutetea yake, si kamati itaharibika. So hatufuati mambo ya siasa. Ya pili, lazima kuwe na order wakati wote. Wakati yeyote amepewa fursa ya kutoa maoni, watu wengine hawaongei, so that tuko na recording machine hapa ya bunge, haitaki kurekodi vitu zingine kando na ile maoni unatoa. So lazima kuwe na order throughout, tuwe tumenyamaza wakati mkutano unaendelea. Ya tatu, katika bunge, nitawaomba nyinyi tafadhali. Katika bunge kuna kitu naita kucatch speaker's eye. Yaani kama wewe uko na neno ungetaka uongeze na hujapewa fursa, unakuwa tu mtulivu, utapewa nafasi. Yaani tukimaliza wale wamechaguliwa, nitapatia mheshimiwa fursa kupatiana wale wanatoa maoni. Na tukimaliza hiyo, tutaweza kubalia mtu mmoja ama wawili wakaongezea ikiwa kuna issue wanafikiri haijatoka vizuri. Ingawa mambo yetu hii ni straightforward, vile nilisema, haina mambo yoyote. Jambo la nne ni time. Mnaonaga hata sisi tukizungumza bunge, kama umepewa dakika 2, ikimalizika kama bado unaongea, microphone inachukuliwa, inazimwa na sauti yako haitoki tena. So hata sisi hapa tunafuata tu hiyo. Kama umepewa dakika 2 ama 3, ikikwisha yako imeisha. Lazima ujaribu ucondense yale mambo uko nayo, unapeana kulingana na utaratibu. Na ya mwisho ni relevance. Lazima kile unasema iwe ni relevant to the issue we want. Don't go outside. Mambo tunataka tu ni kuongeza pesa ya CDF, unaunga mkono ama hapana? Kwa ufupi tu namna hiyo. That is why hata tukipatiana dakika 2 it's enough. Wewe unatoa maoni yako, kama unasema haifai, tunachukua hiyo yako, inaenda kwa record ya bunge.
Kama unasema inafaa, tunachukua hiyo yako inaenda kwa record hapo. So you must keep relevance. Unakuwa tu to the point. Ile the one that is before us is amendment of the law to increase CDF allocation to the constituencies. So kufikia hapo, nataka nipatie mheshimiwa fursa yeye aongoze wale vile mmepanga, mtu moja moja from every constituency, na kama iko mama tapatia fursa, na kiongozi pengine wa dini atapewa fursa mmoja, bas namna hiyo, alafu tuna conclude. Sawa sawa. Thank you very much. Asante sana. Mungu awabariki.
Asante sana, Chairman. Sasa tutaanza kikao yetu kirasmi kupata maoni ya wananchi kutoka Garissa County. Tutaanza na Mohamed Khalif. Mohamed Khalif ana represent across. He is representing the whole of Garissa County. We'll go each constituency then from there.
Thank you very much, Chair and Madam Sophia. I'll go straight to the point. Chair, this thing should have been done like yesterday. But we have public participation kitambo, and if it is humanly possible, whoever suggested 5, I would suggest 7.5. Why am I saying this? Because CDF is infrastructure development, it has created wealth, it has eradicated poverty at the constituency level. It's also a stimulant for what you call community economic development. It aims at ironing out what you call imbalances by fighting poverty through implementation local development projects. Chair, there is nothing like CDF. From 2003, and I want to take this opportunity to congratulate the 9th Parliament. I don't know which parliament this is, but we want also to remember you so that we say the 12th Parliament came and raised this thing up. Okay? So, Chair, there you are, and take it from me. I have been following these things for a long time. It was Engineer Nderito who brought it up. It was during Kibati's time. Moreria was, I'm just adding, the president is built on the path. And I want you to go and greet somebody called Ottichilo from Emuhaya. That man is at the best CDF. And I remember his name. I come from Garissa. I don't know him. He was all over the papers. And that's why he became a governor. Am I right, Chair? Yes. So if you today do this, we'll remember Bwana Wafula, we'll all come down there and then maybe support you. But please, if you can push this thing, our hands tight, because you have written 5 here. Is it possible to push it to 7.5? Or it's stagnant? Shall we be dealing with 5 now, or is it humanly possible to increase it? Like Mama Sophia said, I cut across, and CDF is very important. The icing on top of CDF is the bursary. 15% goes to bursary, chairman. Nobody would have gone to school. Take it from me, a lot of people would not get their degree. Some will not even finish secondary school. So it's an idea whose time has come. This thing should have been done like yesterday, and we congratulate this. If you can push it to 7.5, that's multiplied by 3. That would be great. I think I'm going to be very brief. I'll respect the chair because she told me you have only 2 minutes, but take it from me, CDF has always been the darling of everybody, and more so, especially on the bursary issue. Some of us will not have finished our degrees if it wasn't for CDF. Thank you so much.
So yoyote anapewa fursa, unasema, excuse me, Hassan, yoyote unapewa fursa, unaanza na introduction. Unajiintroduce vizuri, wewe ni nani kwa jamii, unatoka upande gani, ili record ya bunge ikuchukue vizuri.
My name is Mohamed Khalif.
Yeah.
I cut across. Okay. The name is Mohamed Khalif Nunde. I'm the chairman of Civil Society. That's why I talk the way I talk. And I read a lot about 50 CBOs that came together, and I cut across all the way from Ijara to the other side of Lagdera in Banani, and then from Liboi all the way through Dadaab and to Garissa. Mimi, I'm a commoner, so I cut across and I'm speaking on behalf.
Asante, asante sana. Tunaona mzee kama huyu, mwananchi kama huyu atafanya Omtatah asiende kupinga hii, sababu yeye mwenyewe ni kiongozi wa civil society. Alafu pia utasubmit maoni yako, you can send online to the clerk.
Unachukua email yake, you send online. Ule ukiwa yeyote ako na memorandum, you hand over the memorandum. Unaongea alafu una hand over memorandum. Karibuni.
Na wale hawana memorandum tutawapatia email ya Hassan, mtatuma kwa Hassan wale hawana saizi, na wale wanayo mtampatia. Ule mtu wa pili ambaye tutampatia nafasi ni mtu kutoka township, Hassan Osman. Tutampatia huyu mzee.
Bismillah. Assalamu alaikum. Inasikika? Bwana mwenyekiti, waheshimiwa wabunge, Deputy County Commissioner wetu na wananchi wa Garissa County. Assalamu alaikum. Yangu yatakuwa mafupi ikichanganya lugha ya Kimombo na Kiswahili. Kwanza tunashukuru sisi watu wa Garissa Township, kamati hii ya bunge ambayo imeanza mikutano yao hapa Garissa. Tunashukuru kamati hii ya bunge ambayo leo wametutembelea ili kuchukua maoni kutoka kwetu kwa mapendekezo ya maongezo ya CDF allocation. Kwa hakika vile mwenzangu alisema, CDF ilileta mambo mingi sana na ilibadilisha uso ya Northeastern Province. Hapo awali tulikuwa nyuma sana kutoka kulingana na Kenya ingine, lakini since the inception of CDF, Northeastern has developed, and we wish that development to continue further. Number two, and I think this should have been number one, MPs are very bright. Unlike our other friends who are taking issues directly for endorsement, by particular people. You people started with the public. And I know this one will not come back hata ikienda Supreme Court mtu akistaki. Ita sail through. So I thank you for starting with the public participation. Number three, the allocation is generally fair, if not more, it is quite fair according to us. 5% has our approval, and if need be, as my friend said, a little bit of an increment, 1 or 2%, will also be acceptable. My last point is that we people of Northeastern Province in general, the inception of CDF has opened eyes for us, especially in the fields of education, security, infrastructural development, and scholarships. Without those, we will not have been here. Some.
Kutoka bunge, karibuni, tuna support hiyo. Asante.
Sasa tutaenda Fafi constituency, tunaenda Fafi constituency na tutamuita mama sasa, Marian Bundit.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marti sharafta noo imaata iyo wananchiga. Assalaamu calaykum. Salaamta muslimkaan igu salaamayaa. Assalaamu calaykum. Waxaan rabnaa CDF-ta shaqo fiican bay noo qabata, shaqo wanaagsan bay noo haysaa oo aad iyo aad u fiican. Xagga tacliinta ay naga caawisaa oo ilmaha waxbarashada. Sidaa aawadeed waxaan rabnaa inay ma aragtaay haddana noola soo kordhiyo oo xagga caafimaadka noogula daro, oo xagga biyaha ay naga caawiso, oo xagga caafimaadkana noogula daro. Sidaa aawadeed waxaan rabnaa meesha la leeyahay shan baa la siinay inay 10 noogala dhigaan rabnaa, 10 inay noogala dhigaan rabnaa. Wax fiican inay nagala caawiyaan rabnaa, maxaa yeele aad bay noo caawisa xagga tacliinta, ilmaha waxbarashada, ma aragtaaye iskuulaha ay noo dhisi, aad iyo aad bay u mahadsan. Xoolihii la galayo wixii waan ka raysan. Haddana sida aawadeed waxaan rabnaa xagga tacliinta.
Chairman, huyu anaitwa Mariam Bundit from Fafi constituency. She started by saying that she supports the increment from 2.55% to 15% if possible. Because according to her, it pays the bursary for their children since the inception of CDF that has increased the payment of fees. It also pays some hospital bills for the sick in some instances. Through social program acceptable in the act as it is.
Aad iyo aad baan ugu raysanaa ee CDF-ta xagga tacliinta iyo wax walba ay naga caawiyaan. In biyahana way ku mahadsan yihiin. Chairmanka meesha noo fadho oo lacagta noo qaybina aad iyo aad buu ku mahadsan yahay, isagana si fiican buu noogu qaybiyaa.
She's saying she congratulates and she is thankful to the committee, particularly the chairman, who is in charge of distributing of CDF money countrywide. So that's a thankful note.
Hadda waxaan codsanaynaa inay 10 noogala dhigo, saasaan codsanaynaa oo noogala sii kordhiyo oo noola siyaadiyo sifa isbitaalka xagga caafimaadka iyo xagga biyaha noogala saacido. Saasaan codsanaynaa dowladda sharafta oo kor nooga soo.
She says, if possible, the committee can consider it making 10% so that the amount that goes to bursary and health can go up. Yes.
Waa mahadsan tahay Mama Mariam Bundit. Chairman, Mama Mariam Bundit amesema ambayo Hassan kidogo hajatuambia ni kwamba CDF hapo awali ilikuwa inasaidia health programs, ilikuwa inasaidia maji programs for water. She said since CDF hiyo mandate imechukuliwa kutoka CDF, they face some challenges and they want you as the chair. Amekuambia wewe chair, kama unaweza kwenda bunge na uangalie vile tunaweza kusaidiwa na hiyo area ya health na area ya maji. Na unajua huyu ni mama, anajua ni pale inamuuma kabisa. Maji ni shida kabisa katika hii kaunti yetu vile tukikaa hapa saa hizi. So asante sana mama. Sasa tutaenda Ijara na tutaita Mzee Bashir.
Salamu alaikum. Hamjambo wabunge walikuja hapa. Mimi sitazungumza mingi, manake nitasema ile dakika 2 ulisema chama. Ni ajabu leo tunaona kwamba kuja wewe kuuliza sisi maoni yetu ya kujua habari ya bunge. Mbele hakuna mtu anauliza. Kama wewe unauliza leo, tafadhali vile sisi tunakuambia mpeleke mbele, usiweke nyuma. Sisi tunataka kwamba tusemekana ni 5, sisi tunataka 10. Maanake kwa ajili taabu yuko katika wilaya yetu, wakati ya mkoa wa Kaskazini Mashariki, ni kitu muhimu zaidi kuhusu maji. Sisi imepata taabu ya maji. Saa hii utaona kwamba ukienda Hulugho, ukienda Liboi, utasikia watu huko vile yuko Angara. CDF anajaribu kusaidia waskuli, anasaidia nini borehole kidogo kidogo. Ndio tunataka pesa iongezewe, tafadhali kwa hisani muipelekeni kwa bunge. Na sio kupeleka wewe, bwana chama nakwambia, chukua ahadi kwetu uzungumze mzuri kwa bunge kwa maneno yetu. Kwa hivyo